Kama ambavyo imekuwa imeripotiwa mara kadhaa, leo ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kuendelea kwa shauri la hujumu uchumi ambalo ndani yake kuna mashtaka ya ugaidi ambalo linamkabili mshtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu. Kama nilivyosema, ilipangwa kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria. Tulitegemea kwamba washtakiwa wataletwa physically leo, lakini kwa sababu ambazo wenzetu upande wa mashtaka labda na upande wa magereza wanazifahamu zaidi hawakuweza kufika, na badala yake tukawa tumekubaliana au maelekezo ya kimahakama ni kwamba michakato ya kisheria ifanyike kwa njia ya mtandao, kwa maana ya video conferencing. Wametoa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni corona. Well, whether ni nzito au sio nzito ni swala lingine, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba teknolojia imefeli, kwa tumeshindwa kufanikisha mchakato huo kwa sababu kumekuwa na mawasiliano hafifu au finyu kati ya mahakama, yani video conferencing facilities za hapa mahakama ya Kisutu vis-a-vis zile za gereza la Konga. Kwa hiyo baada ya kusubiri kujaribu njia zote, pande zote mbili, kwa maana kwamba upande wa mashtaka na upande wa utetezi pamoja na mahakama, tumekubana kwamba washtakiwa wote wataletwa mahakamani kesho mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu, na basi saa 3 asubuhi. Na kesho sasa hiyo baada ya kukutana, taratibu nyingine za kisheria zitafuata. Kwa hiyo ni hayo tu kwa sasa.